RICARDO IZECSON KAKA, Church Boy na ndoto za kuiteka dunia. Wakati anafika pale Marpessa, kila mtu alikuwa anamdharau na kumbeza. Ni kocha Carlo Ancelotti tu ndiye alimuelewa Ricardo Kaka na kumwamini. Wachezaji wenzie walimdhihaki na kusema amekuja kufanya uinjilisti na sio soka. Ricardo Kaka alitokea katika familia bora na yenye hofu ya Mungu. Hii ilimtambulisha kila mahala, hakuwahi ishi nje ya hapo. Maisha yake ni miujiza tosha baada ya kunusurika kifo akiwa kijana mdogo, baada ya kuvunjika uti wa mgongo akiwa anaogelea kwenye swimming pool kwao. RICARDO IZECSON KAKA was special. Naweza sema hivyo. Alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia akiwa na AC Milan mwaka 2007 mbele ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Mwaka huo Rossoneri walishinda kombe la UEFA Champions League kutokana na ubora na performance ya Ricardo Kaka. Ndoto ya kijana toka Gama ikatimia kwa ukubwa wake. Waliomdharau walimheshimu, wale waliomchukulia poa walimkubali na kumpa maua yake Kaka. Alikuwa mpole na mkarimu mno, ila miguu yake ilikuwa mikali na ubongo wake uliwaza mbali mno. Akiwa uwanjani alikuwa na uwezo mkubwa mno. Kwenye ile AC Milan ya Don Carlos pale San Siro, Kaka alikuwa injini na mshika matokeo ya timu. What more can I say? Alikuwa kiungo bora kabisa kuwahi kuubariki mchezo wa soka. Kila wikendi mashabiki waliimba jina lake katika majukwaa. Alifunga na kuburudisha huku akisujudu. Ule usiku wa kihistoria pale Istanbul, Ricardo Kaka aliufanya mpira vile anataka mpaka Milani wanaoenda mapumziko kwa magoli 3-0. What a remarkable performance! Wahuni wa Merseyside hawatausahau kamwe usiku ule. Kila alichogusa Ricardo Kaka kilikuwa dhahabu. Kama unaupenda mpira, unampenda Ricardo Kaka. No doubts. Pale Theatre of Dreams wana majibu ya maswali yangu, Evra na Heinze kama mashahidi wa kiumbe huyo mbarikiwa kutoka nchi ya ahadi Brazil au bara la kiza Amerika Kusini. Kaka alikuwa ni unique kuanzia style of play, magoli yake na namna anashangilia magoli yake. Anabaki kuwa moja ya viungo bora kabisa. Huwezi tenganisha AC Milan na Ricardo Kaka kutokana na mahaba na alama aliyoiacha pale San Siro. Nimeliita bara la kiza kwa sababu moja, kauli hii ilikuwa inatumiwa na wazungu enzi hizo za ukoloni. Waliliita Afrika bara la kiza kutokana na kuwa na rasilimali nyingi sana. Basi na Amerika Kusini kuna vipaji vingi sana. Kipi unakumbuka kutoka kwa mwamba huyu Ricardo Kaka? Andika komenti yako hapo chini. Hii ni Michezo.live. Mimi jina langu ni Isaac Dixon.